Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mimi nitoe maoni yangu kwenye hoja hii muhimu sana iliyoko mbele yetu. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha mchakato huu wa mageuzi makubwa ya kiutendaji kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari nyingine hapa nchini. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yamekwama kwa muda mrefu, yalihitaji mtu mwenye uthubutu, mtu ambaye atakuwa tayari kutupiwa mawe ili mradi mambo makubwa kama haya yaweze kutokea. Na mimi nimpe moyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wetu na Mheshimiwa Waziri na timu nzima iliyolifikisha jambo hili hapa tulipofika, kwamba wasikatishwe tamaa na watu ambao wanakusudia kutukwamisha, kwa sababu miongoni mwa wanaotukwamisha wengine sio raia wa nchi yetu. Nilisikia clip moja nazunguka, mtu ambaye alikuwa anajaribu kutaka kutukwamisha sio hata Mtanzania, lakini pia wengine wanaotaka kutukwamisha ni wanasiasa kutoka upande wa Spika, kwamba Mheshimiwa Rais Samia hawezi kuwa mtu wa kwanza kupigwa mawe pale ambapo alithubutu kufanya jambo kubwa. Mambo haya yalianza toka awamu ya pili, toka awamu ya kwanza walisemwa viongozi wakuu. Mzee Mwinyi alisemwa miaka ile ya 90 alipokuwa anaamua kuikwamua nchi kutoka kwenye mfumo wa centrally planned economy uliokuwepo wakati huo na kutuleta kwenye mfumo wa soko huria. Aliambiwa amelikanyaga na kulichana Azimio la Arusha. Aliziba masikio akasonga mbele. Mzee Mkapa alipokuwa anaamua kutekeleza yale ambayo yaliamuliwa na rais aliyemtangulia ambaye ni mzee wetu Mzee Mwinyi, naye aliambiwa anauza mashirika ya umma. Kelele zilikuwa nyingi. Alipokuwa anataka kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere alipigwa vita sana, walikuwepo wenzetu upande wa upinzani, lakini naye aliamua kuziba masikio na akasonga mbele. Leo hii karibia tuanze kupata umeme megawatt zaidi ya 2015. Kwa hivyo mtu yeyote yule, siku yoyote ile atakayoamua kufanya jambo zuri lenye manufaa, atarajie atapingwa, atarajie atapigwa vita. Hakuna watu ambao watakuwa tayari kumuunga mkono moja kwa moja kwa sababu nyingi mbalimbali. Mojawapo ni uoga wa mabadiliko, nyingine ni uoga wa kitu ambacho hawakijui. Kwa hivyo kupingwa, kukosolewa sio mambo ya ajabu, ni mambo ya kawaida. Kwa hivyo napenda kumtia moyo Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri na timu nzima ya wizara hii. Baada ya maneno hayo ya utangulizi, Mheshimiwa Spika, ninapenda nijikite moja kwa moja kwenye kile kifungu cha 23 ili kujaribu kujibu hofu mbalimbali ambazo zililetwa. Lakini kabla cha 22, labda nianzie kile cha 8 ambacho kinahusu haki za ardhi, land rights. Kifungu hiki Mheshimiwa Spika hakiendi kummilikisha ardhi huyu mwekezaji anayekuja, kinaenda kumpa haki za kutumia ardhi. Na sisi katika sheria zetu za ardhi hapa nchini, Mheshimiwa Spika, haturuhusiwi, hata sisi wenyewe tuliozaliwa hapa haturuhusiwi kumiliki ardhi, tunapewa tu haki ya kutumia ardhi. Kwa hivyo hata huyu mwekezaji anapokuja atapewa haki ya kutumia ardhi, na haki atakayopewa yeye itapitia TIC kwa sababu sio mzawa. Kwa hivyo atapata derivative rights, atapewa masharti ya namna ya kutumia ardhi atakayoitaka na ndio ataishia pale, lakini sio kumilikishwa ardhi. Kwa hivyo wanaowadanganya Watanzania huko nje kwamba ardhi yetu inauzwa na anapewa Mwarabu wa Dubai, waache tabia hiyo, kwa sababu ni upotoshaji ambao haujengi taifa, ila unaenda kutukwamisha kufanya mambo yetu ya maendeleo. Lakini lingine ambalo napenda kulisema linahusu upotoshaji ambao umewekwa kwenye eneo la kipindi cha mkataba na termination. Walikuwa wanasema kwamba tunauza kipande cha ardhi ya Tanzania kwa miaka 100. Kwanza hakuna hicho kitu kwenye mkataba. Kifungu kidogo cha 4 ambacho bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Spika amekifafanua vizuri, sintokirudia. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi napenda kutia msisitizo kwenye kile kifungu cha kwanza kwamba kifungu cha kwanza 23(1) inasema kwamba mkataba huu utaendelea kufanya kazi mpaka pale mambo kadhaa yatakapojitokeza. Moja ni shughuli za mradi zitakapoisha, Lakini la pili ni mikataba ile midogo midogo ya utekelezaji itakapomaliza muda wake. Sasa kama ile itamaliza muda wake na shughuli za mradi zitakuwa zimeisha, automatically huu mkataba mama utakuwa hauna kazi, utakuwa umekufa, hautokuwepo tena. Kwa hivyo kusema kwamba mkataba huu hauna ukomo sio sahihi, kwa sababu sisi tuwe makini tu kwenye ile mikataba midogo midogo ambayo serikali wataenda kusaini huko mbele, kwa maana ya hosting government agreement ama cession agreement. Na hapo mimi na mapendekezo yafuatayo kwamba concession agreements wawe makini kwenye kipindi cha mkataba, wasizidishe miaka 30. Naona imekuwa kama consensus hapa, watu wabunge wengi wamejadili hivyo, na mimi napenda kuungana na wanaopendekeza miaka kati ya 25 ama 30. Kwa maana ya kwamba ikipita hicho kipindi cha miaka hiyo 30, maana yake kama hatujasaini mkataba mwingine na wala hakuna mkataba mwingine ambao upo hai, maana yake hii IGA inakuwa imekufa automatically. Hata kama itakuwepo haijafutwa, lakini itakuwa imekufa kwa sababu ya hichi kifungu cha 23 kifungu kidogo cha kwanza. Lakini pia Mheshimiwa Spika, napenda kupendekeza kwamba watakapoenda saini ile mikataba ya utekelezaji, hizo hosting government agreement pamoja na concession agreements, wawe makini wasije wakasaini mikataba ya kumpa miradi husika, kwa maana ya kwamba sisi tubaki na haki za kumiliki ile mitambo, kumiliki hizo facilities ambazo atakuwa amejenga, lakini tumpe tu mikataba ya operations, usimamizi, marekebisho kwa miaka hiyo atakayotaka. Na hapo tutakuwa tumelinda sana maslahi ya Tanzania kwenye. Na jambo la tatu nalopenda kupendekeza wakawe nalo makini kwenye bandari ya Dar es Salaam, ukiangalia miradi iliyopo kwenye mapungufu ya hapa na pale ambayo yanaenda kutekelezwa na mkataba huu. Sasa pale maana yake kuna uwekezaji wa serikali. Kwa hivyo mapendekezo yangu ni kwamba iundwe kampuni ya pamoja kati ya DP World na TPA ambayo serikali itakuwa ina hisa zake, na mwisho wa siku kabla ya kuunda hiyo kampuni tutakuwa tumeshafanya valuation, tutakuwa tumefanya uthamini wa mali iliyoko pale. Kwa hivyo tutakapoenda kufunga naye mkataba tutapata share za kutosha. Kwa hivyo DP World ataendesha ndiyo, lakini na sisi tutakuwa wabia kwenye mkataba wa kuendesha bandari ya Dar es Salaam kuliko kusema tunamwachia moja kwa moja. Na hiyo Mheshimiwa Spika, naweza nikapendekeza pia hiyo kampuni mpya itakayoundwa baina ya DP World na TPA iweze kuwa listed kwenye soko la hisa, ili katika ile local content wa Tanzania wengi zaidi waweze kununua hisa na waweze kupata matunda yanayotokana na uwekezaji wa kimkakati katika taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga. Shukrani sana.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante na uwekezaji. Mheshimiwa Nape Nnauye, ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nami kwa kunipa fursa niweze kuchangia kwenye hoja iliyowekwa mezani na Mheshimiwa Profesa Mbarawa kuhusu azimio hili. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa tulipo kuanzia pale safari yetu ilikuanzia kwenye jambo hili. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake njema anayoifanya kwenye eneo la uwekezaji. Mheshimiwa Rais ameamua kulifungua taifa letu na tumeona uwekezaji ya nyuma ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais tunampongeza sana. Hata jambo hili lilikoanzia, Mheshimiwa Spika, Ni kwenye maonyesho ya Dubai Expo 2020 ambayo yalifanyika mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, hata Mheshimiwa Rais alipoamua kwenda kwenye maonyesho yale, wapo waliosema kwa nini anakwenda. Kwa hiyo hili la kuongea huko nje wala Mheshimiwa Rais naamini halimpi shida kwa sababu ameyazoea. Cha muhimu ni kuona anatekeleza malengo yale aliyoapa kuyatekeleza kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwenye siku ya kilele cha maonyesho ya Expo siku ya Tanzania tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022, Mheshimiwa Rais aliona mikataba ikisainiwa, mikataba 37 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 20.5, ambayo kwenye mikataba hiyo 37 tunataraji kutengeneza ajira za vijana wa Kitanzania 205,500. Mheshimiwa Spika, pongeza sana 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 Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi njema anayoifanya. Mheshimiwa Spika, wapongeze pia wabunge, mmesema vyema elimu iliyotolewa hapa kuanzia alipoanza Profesa Kitila Mkumbo mpaka wa mwisho Mheshimiwa Kigwangalla, elimu imefika kwa Watanzania. Cha muhimu hapa ni kuunga mkono, twende tukatekeleze mkataba huu. Mheshimiwa Spika, naomba pia kuongezea pale kwenye hizo hofu ambazo zinasemwa huko nje, bandari yetu imeuzwa, bandari yetu imebinafsishwa. Mheshimiwa Spika, naomba niwaambie Watanzania, bandari yetu iko salama, haijauzwa na haijabinafsishwa. Kilichofanyika ni kutafuta mwekezaji kati ya wawekezaji wengi tunaowahitaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Huyu ni mmoja kati ya wawekezaji wengi tunaowahitaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, naomba niwakumbushe Watanzania, mwezi wa pili mwaka huu 2023 tulisaini hati za makubaliano nyingine 6 na wawekezaji mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji kwenye taifa letu. Moja ya mkataba tuliosaini, Mheshimiwa Spika, siku ile ni mkataba ni hati ya makubaliano kati ya mamlaka ya bake lilikuwa ni kuimarisha ushirikiano katika uboreshaji wa utoaji huduma wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama bandari imeuzwa, serikali imeingia hati ya makubaliano nyingine na mwekezaji mwingine, ni jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo bandari yetu ni salama, bado iko mikononi mwa Watanzania na bado tunawahitaji wawekezaji wengine waje wawekeze kwenye bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine zote tulizonazo ndani ya taifa letu. Kwa Mheshimiwa Spika, nilitamani sana hilo niwaambie Watanzania kwamba bandari yetu ni salama na bado tunahitaji wawekezaji wengine. Profesa Mbarawa na timu yako, endelea kututafutia wawekezaji, kuwapokea wawekezaji wetu kwa ajili ya bandari zetu zote na tuweze kufanya vizuri ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani ya kuridhia azimio la makubaliano ya nchi mbili, Tanzania na wenzetu wa Dubai. Mheshimiwa Spika, katika kumbukumbu sikumbuki kama kuna makubaliano yamewahi kuhusisha Watanzania wengi kuyajadili kama haya.
Watanzania wengi wamejadili kwenye platform mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ndani na nje ya nchi yetu